Is KTN News.
Win 25 million with Lotto Joto. Draw every day at 9 p.m. Send 50 bob to pay bill 298899. Account Joto.
I was not having a church here in Glasgow, and I had no intentions of planting a church. But in the meetings that we did, people came, either became Christians or they became interested in our teachings.
That's next on Daring Abroad, a Chams Media production for both KTN News and KTN Home this Saturday at 9:45 p.m.
10 rounds, two incredible fighters, one champion. Saturday, March 23rd at the KICC.
Kilimo na biashara vinategemewa sana katika kaunti za Embu, Kirinyaga, Laikipia na Nyeri ili kuimarisha hali ya uchumi mashinani.
Kando na bahari, masuala mengine yanayoathiri uchumi wa pwani ni uchukuzi madini na utalii. Katika Leo Mashinani tutakuelezea kwa kina kuhusiana na masuala haya na mengine ya kisiasa na utamaduni wa wakazi wa pwani.
Leo Mashinani huangazia masuala ambayo yanakuhusu mashinani na katika maeneo ambapo uvuvi ni swala kuu, hasa katika eneo kama vile kaunti ya Kisumu. Tunahakikisha kwamba masuala kama gugumaji na uvuvi yameletwa kwa njia mwafaka katika Leo Mashinani.
Asilimia kubwa ya kina mama hupoteza watoto wakati wanapojifungua, hasa maeneo ya mashinani. Ni taarifa ambayo bila shaka katika KTN News tunafuatilia maeneo ya kaskazini mashariki.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron yumo humu nchini kwa mara ya kwanza katika ziara inayolenga kuimarisha uhusiano baina ya Kenya na Ufaransa.
Wako watoto wanne, alafu plus hawa ni watoto watano, sasa wote ni watoto 9.
Evelyn Namukhula ameingia kwenye vitabu vya historia humu nchini kwa kujifungua watoto watano kwa mkupuo huko kaunti ya Kakamega. Wakazi wa kaunti ya Mandera wawasilisha kesi kupinga ujenzi wa uwanja wa ndege ambao wanasema utatatiza malisho ya mifugo wao.
This is KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa hivi sasa tuingie katika sehemu yetu ya mahojiano baada ya kukufahamisha kuhusu taarifa kuu ambazo zimejichipuza humo nchini. Leo tunataka kujadili ajali ambayo ilitokea kule Ethiopia siku ya Jumapili. Tunajua kwamba familia kutoka humo nchini zimesafiri kuelekea nchini Ethiopia kuweza kusaidia katika kutambua miili ya wale ambao walifariki, na pia tumepata taarifa kutoka Ethiopia kwamba hawana mitambo ya kufasiri sauti ambazo zimenakiliwa kwenye zile Kama black box. Tunajua kwamba juzi watu walifurahi sana baada ya mitambo hiyo au mashine hizo kupatikana, lakini kutokana na ukosefu wa mitambo maalum ya kuweza kufasiri sauti, itasubiriwa sasa hadi mitambo hiyo au mashine hizo zisafirishwe hadi mataifa yaliyo na mitambo maalum ili kuweza kujua au kutambua sauti ambazo zilitolewa kabla ya ajali hiyo kutolewa kutokea. Lingine ni kuhusu DNA, kwa sababu familia bado zinasubiri mchakato mzima kuanza, na ndiposa tuko naye Daktari Edwin Walonga hapa studioni ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchunguzi wa DNA, atueleze nini ambacho kinahitajika kufanyika. Shukrani sana daktari kwa kuwa nasi hii leo. Tunafurahi sana kukuona. Takriban familia 5 kutoka humu nchini zimesafiri kuelekea Ethiopia. Tunajua Wakenya 32 waliaga dunia na wengi wanasubiri, wengi wameenda kule na hamu ya kuweza kutambua miili ya wale walioaga. Kwanza kabisa, wao kusafiri kule kuelekea Ethiopia inasaidia vipi katika shughuli nzima ya kutambua maiti?
Haya, asante kwa kunialika kwenye hii jukwaa. Kutambua kama kuna hii tunaita disaster scene sasa. Kutambua disaster scene inahitaji process tatu. Ya kwanza ni kujua inaitwa antemortem information, ile information, ile mawaidha juu ya aliyeathirika, ile inapatikana kutoka kwa watu wanaomjua. Sasa watanakili kiungo yake, nguo zile anapenda kuvaa, jewelry, tattoos na mengine kuhusu huyo mtu. Alafu awamu ya pili, the next phase, ndio sasa postmortem inafanywa na watu walio na utaalamu ya medicine. Sasa ndio hiyo medical postmortem inaangalia ina objectives mbili. Ya kwanza ni kutambua aliyeaga, ya pili ni kubaini kwa nini aliaga, kutafuta hiyo cause of death. Alafu ya tatu, the last phase, ni kuchukua hiyo information ya kwanza inaitwa hiyo antemortem, kuweka pamoja na information ya postmortem na kuzilinganisha. Sasa walienda juu ya the first object, hiyo awamu ya kwanza kuangalia kama wanaweza hojiwa waweze kutoa information kuhusu aliyeenda, umbo lake, nguo anayovaa. Alafu ndio hizo zikishanakiliwa vizuri, ndio saa zile daktari anafanya hiyo postmortem, pia anaangalia huyu ako na umbo gani, amevaa nguo gani. Alafu daktari pia atatumia mbinu tatu kujaribu ku-identify, kujua huyu ni nani aliyeaga. Sasa hizo mbinu tatu, ya kwanza ni kuangalia fingerprint, na hizi fingerprints ziko either kwa mikono ama kwa miguu. Ya pili ni kuangalia meno, kuna dental examination. Ya tatu ndio sasa DNA. Na zote lazima zifanywe. Usually tunataka kama inafanywa ku-identify mtu, lazima hizo mbinu at least mbili zimefanywa. So sio tu hawajaenda tu kutoa DNA, wameenda pia waone hizo mambo zingine pia kama zinaweza fanyika, na ndio tuweze kulinganisha hao wawili.
Na mtazamaji, tunapoendelea na mahojiano hayo, nafahamishwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameanza tayari kuzungumza wakiwa katika kituo cha reli nchini. Wanazungumza kule wakati ambapo wamefanya ziara pamoja na Rais wa Ufaransa pamoja na viongozi wengine serikalini, na sasa hivi rais anazungumza.
And this will support our administration's focus on decongesting the city. A properly functioning urban commuter rail system, bus rapid transport system in our cities, and particularly here in Nairobi, will help completely transform the lives of millions of urban dwellers, as well as make Nairobi a better and more wonderful experience both for our tourists and visitors. Our target is to have 500,000 urban commuters moving freely daily within the next 12 months, and the number will grow to over a million daily commuters within the next 5 years. These targets that we have set for ourselves will not only change the urban experience of Nairobians, but will also help us meet our commitments to the Paris Agreement on climate change, as well as help control pollution and pollution-related diseases in our city. In conclusion, Your Excellency, the Kenya Railways Network, previously known as the East African Railway, has been in operation since the beginning of the 20th century And has facilitated significant economic development in Kenya and across the East African region. The East African Railways defined Kenya's development corridor and transformed a large part of our country's landscape into productive agricultural, industrial, and urban development. By providing an efficient and reliable mode of transporting freight and people, the East African Railway formed the backbone of Kenya's economic and social transformation into a modern formal economy. I want today to thank the government and the people of the French Republic for partnering with us in enhancing the transport system in East Africa's busiest and most iconic city, which is Nairobi. And I believe that together, Mr. President, we shall build quality, resilient, sustainable infrastructure that will meet not only the needs of current generations, but also future generations. And I'm counting on the support and us working together to achieve this, though, as we have said, we're also encouraging, especially our government officials, to work much faster in bringing these negotiations to a close so that at the end of the day, we can provide our citizenry with the development requirements that they need without necessarily wasting too much time on red tape and protocols. Let us get to work. We want to see us breaking ground and moving ahead in the shortest possible time. My friend, it's now an opportunity for you to also lecture them and tell them that they need to finish not in 10 years, but in 2 years, so people can start using and gaining from the experience.
Thank you, Mr. President. Thanks for your words and thanks again for welcoming our delegation and being here for such a project. Allow me to speak and to say a few words in French, if you agree, just in order to concur with you on this project and say a few words about what we are doing together. Je suis en effet très heureux, le président Kenyatta vient de le dire, que nous nous retrouvions ici, dans ce lieu historique. On le voit, cette gare de 1889 qui a permis à Nairobi de pleinement se développer et qui a été par le passé le symbole de l'avenir de cette ville. Et avec toutes les difficultés qui sont celles d'une ville contemporaine, c'est-à-dire celle du transport en commun que vous avez parfaitement rappelé, qui impacte à la fois le quotidien de vos citoyens et le quotidien aussi de la pollution de l'air, de l'engorgement des trafics et de tout ce qui aujourd'hui fait que le développement de Nairobi n'est pas aussi équilibré que ce que vous souhaiteriez. À ce titre, la perspective que nous ouvrons ensemble avec ce projet, c'est véritablement une nouvelle étape pour construire un projet inédit de réhabilitation et d'extension de cette fameuse ligne 4 de chemin de fer qui permettra donc de joindre la gare centrale à l'aéroport international Jomo Kenyatta. Et je suis en effet très fier que ce soit un consortium français qui nous a été présenté il y a un instant, qui porte ce projet et ait pu vous l'expliquer, parce qu'il permet d'une part d'offrir à vos concitoyens le meilleur du savoir-faire industriel français et de le faire au service du quotidien de votre pays et de vos concitoyens. En effet, ce projet est unique parce que ça n'est pas simplement des infrastructures, ce sont aussi des systèmes d'exploitation, de la billetterie, de l'exploitation de la ligne voyageur, et donc c'est la gestion de la complexité entière de toutes ces mobilités qui sont ainsi offertes par une offre intégrée, et ce sera la première liaison ferroviaire moderne en Afrique de l'Est et une magnifique vitrine pour le Kenya et pour notre partenariat. Et donc, comme vous, Monsieur le Président, je suis impatient, et donc, comme vous, je pense que tous les délais nous sont donnés pour pouvoir être réduits. Tout le monde prend les précautions pour dire qu'il faut des études sur des études avant des études.
Naam, ni Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye yuko humo nchini akiwa anazungumza pale katika ziara yake na Rais Uhuru Kenyatta katika kituo cha reli humo nchini. Tunajua kwamba Rais Uhuru Kenyatta kupitia utawala wake amewekeza pakubwa katika kuinua na kuimarisha usafiri kupitia reli ya kisasa SGR, ambapo anasema kutumia mbinu hiyo wataweza kuboresha usafirishaji wa bidhaa, biashara, kupanua biashara katika mataifa hasa ya ukanda wa Afrika Mashariki, kuboresha usafiri na masuala kama hayo, akisema kwamba wataweza kushirikiana na taifa la Ufaransa katika kuboresha miundo msingi humu nchini ili kuweza kuinua biashara, utangamano katika ukanda wa Afrika. Macron akiwa anaahidi kwamba taifa lake litashirikiana na litaendelea kushirikiana na taifa la Kenya katika kuboresha masuala ya usalama, katika kustawisha mataifa ya Afrika na pamoja na kuweza kushirikiana katika kukabili jinamizi la ugaidi na utovu wa usalama katika mataifa ya Afrika ili kuwepo uongozi na kuwepo amani katika mataifa haya na uimarishaji wa biashara. Rais Uhuru Kenyatta, tulivyosikia awali akizungumza katika ikulu ya Nairobi, naye alitangazia taifa kwamba kuna sera ambayo itatekelezwa humu nchini ambayo itafaulisha uundaji, utengenezaji wa magari humu nchini, magari ya Fuso. Nadhani hivyo ndivyo yanatamkwa, yatakuwa yakitengenezwa humu nchini ili Wakenya wawe wakinunua bidhaa na mali ambayo yanatengenezwa humu nchini bila kuyaagiza kutoka nje. Pia vile vifaa ambavyo zinaitwa nini, spare parts ambazo zitaweza kutumika wakati wa urekebishaji wa magari yanapopata hitilafu, pia ziweze kutengenezwa kutoka humu nchini. Wakenya wawe ni wenye kujitegemea badala ya kutegemea bidhaa kutoka mataifa ya nje. Na Rais Macron akisema kwamba wataendelea kuimarisha uhusiano baina ya mataifa haya mawili ili Kenya iweze kujitegemea, ili Kenya iweze kujiinua na ili kuwe na utangamano thabiti wa kibiashara baina ya mataifa haya. Zaidi akataja ile operesheni ya kustawisha, kuleta amani nchini Somalia, akisema kwamba mataifa haya yatazidi kushirikiana pamoja na mataifa mengine ya AMISOM ama vikosi vya AMISOM nchini Somalia ili kuweza kuleta amani na kuweza kukabili ugaidi ambao umeathiri pakubwa mataifa barani na pia mataifa ulimwenguni, ili kuwepo ustawi na maendeleo katika mataifa haya. Na Rais Kenyatta ameridhika sana na ziara hii ambayo ni ya kwanza kwa Macron humo nchini, akisema itaweza kuinua na kuboresha sura ya taifa hili, itaweza kuinua viwango vya biashara, viwango vya utangamano, viwango vya ukuzaji wa uchumi wa mataifa haya. Na tunapomwona pale katika uwanja ama kituo cha reli humo nchini, Rais ni anatuma ule ujumbe wa uwekezaji ambao ameuweka katika sekta hii, katika usafirishaji wa bidhaa na binadamu kupitia reli. Tunajua SGR, reli ya kisasa, uwekezaji ambao umewekwa pale. Rais akisema iwapo mfumo huu wa usafirishaji bidhaa utainuliwa na utathibitiwa, utaweza kuboresha uchumi na maendeleo humo nchini. Daktari, naona muda umetuaga. Ni mada nzuri ambayo ningependa tuijadili kwa kina hata zaidi, lakini nadhani wiki haijakamilika, tutapanga kipindi kingine ili tuweze kueleza Wakenya na zaidi kuambatana na yale ambayo yanatarajiwa wakati wa kutekeleza utafiti au uchunguzi wa DNA. Mtazamaji, tunajua pia kuna taarifa nyingine ambayo tunaifuatilia jioni hii kuhusu uteuzi mwingine ambao umetekelezwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kukutajia tu kwa ufupi kwa wale ambao hawakuwa wamefuatilia taarifa hii ni kwamba Rais ametekeleza uteuzi mpya ambapo amemteua Hilary Mutyambai kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi baada ya muda wa kuhudumu wa Joseph Boinnet kukamilika. Rais pia amemteua Joseph Boinnet ambaye muhula wake wa kuhudumu umekamilika kuwa CAS ama katibu katika Wizara ya Utalii na Wanyamapori. Tunajua kuwa amewateua pia wengine makamishna ambao wameteuliwa. Kamishna Jenerali wa Kenya Prisons ameteuliwa Wycliffe Ogalo, mkurugenzi mkuu wa Kenya Coast Guard Service Vincent Naisho Lonena na mkurugenzi mkuu wa Kenya Wildlife Service John Migui Waweru. Pia amefanya uteuzi katika Tume ya kusimamia huduma kwa polisi ambapo mwenyekiti amemteua Eliud Ndung'u Kinuthia na wanachama ni Lilian Mutio Kiamba, Yusbas Karuti Laibuta, Naftali Kipchirchir Rono, Alice Atieno Otwala na John Tentemo Ole Moyaki. Rais ametekeleza haya kwa mujibu wa katiba kipengee 245 sehemu ya pili A ya sheria.